Hujambo mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika kipindi maalum cha ziara ya naibu waziri Mheshimiwa Josephat Kandege kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali ya Mitaa, ambapo amepata kutembelea Halmashauri ya Manispaa Temeke kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali, ambapo kwa kuanzia alianzia katika viwanja vya Mwembe Yanga, ambapo alifika katika eneo lile la wazi la Mwembe Yanga na alitoa ushauri kwa kusisitiza kwamba ipatikane namna ya kuweza kufanya uwanja ule uwe chanzo kimojawapo cha kuingiza mapato katika halmashauri ya manispaa Temeke. Lakini katika vituka kujenga jengo la upasuaji pamoja na wodi ya mama na mtoto, ambapo napo alipata kutembelea na kujionea jinsi zahanati hiyo ilivyokuwa ikijengwa. Pia mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia, ameweza kufika katika barabara ya Twangoma kwa ajili ya kukagua kama jinsi ambavyo una hii, basi Mheshimiwa Waziri kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Mheshimiwa Josephat Kandege amefika hapa kwa ajili ya kujiridhisha na kukagua kuangalia barabara hii. Ili kuweza kujua ziara hiyo ilivyofanyika, ungana nasi kwa ajili ya kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa ziara hii.
Najua kwamba eneo hili linaweza likatumika likawa na tija zaidi kuliko lilivyo sasa hivi. Wala sitarajii kwamba ilikuwa ni nia kwamba hapa paonekane kama dampo hivi, kama unavyoona dampo si dampo.
Tushaliondoa hilo, sio dampo tena hiyo.
Dampo si dampo, lishaondolewa, lakini hata pamoja na kuondolewa sitarajii kwamba hapa ndio tushafanya, yani tushapatumia vizuri kabisa to maximum. Tunaweza tukafanya pakawa bora zaidi, pakatumika, hatuondoe haya matumizi ambayo kwa ajili ya shughuli za watu kuwe wazi, lakini paboreshwe basi, na kukiwa na mfumo wa taa kwamba zipo na kukawa na vyoo vikajengwa, kwamba mtu anajua kabisa kwamba hapa naweza nikaenda kufanya shughuli yangu, kama ni mtu anafanya biashara yake, watu wakachoma mishkaki ya samaki, vyovyote vile, hiyo namna moja ya kuweza kuingiza vipato, lakini pia kuingiza vipato kwa wananchi, lakini na kama sisi kama manispaa iwe ni chanzo chetu cha mapato. Na pia sidhani kwamba kutakuwa dhambi pamoja na kwamba ni sehemu ya wazi, lakini sehemu ya wazi yenyewe kukawa na namna kama fensi, wakati huo kukawa na kuanza na kuotesha na miti, vitu kama hivyo, kiasi kwamba mtu ukija uvutiwe kwamba kuna sehemu ambayo ni kwa ajili ya recreation, ukija hapa utamani kukaa, lakini unakuja unaona yamejaa tu matairi. Sidhani kwamba lengo la kuweka haya matairi sijui, lakini paboreshwe kwa namna ambayo itakuwa na manufaa zaidi kwa wananchi wa eneo la Temeke, lakini pia na sisi kama halmashauri iwe ni chanzo kizuri cha mapato.
Mimi nilipokuja hapa niliona hili eneo lilikuwa linanipa wazo kama hilo la kwako, kwa nini mara panakaa hivi. Nakumbuka mwezi wa 5 nilienda Zanzibar, nikajifunza pale pale Forodhani.
Forodhani.
Sasa niliona pale Forodhani nakatamani aje hapa, na tuliongea na meya kwa jitahidi sasa basi hapa pawe ni mahala ambapo kunapokuwa shughuli mbalimbali za kama vile watu wa Forodhani, basi watu wafanyie hapa, lakini vile vile wale watu wa Forodhani hawafanyi bure, kunakuwa na kipato wanachokilipa. Kwa hiyo moja, kama eneo la wazi tunataka tufanyie shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba panakuwa na tija hiyo. Lakini la pili ndio hiyo kwamba Temeke kama Temeke maeneo mengi ya wazi hatuna. Sasa hapa ni zile baba vijana wanaendelea vipaji vyao vya mpira kwa hapa. Lakini niseme tu kwamba pamoja na hayo yote bado maelekezo yako kutoka hapa mahala pawe peupe muda wote, taa muda wote ziwepo. Na mimi nimelichukua na
Okay. Kwa hiyo mnatarajia hapa kunakuwa na
Hapa ndio mapokezi kwenye mgonjwa anapofika hapa anakuwa registered hapa na anapelekwa chumba cha madaktari.
Kwa madaktari.
Yes.
Okay.
Yeah.
Not so sure kwa plani ya kwenu, lakini kuna kitu ambacho nakipata ambacho unajua ukiwa na jambo zuri kwa mwenzako ukiliona unakopa.
Ndio. Una sawa sawa.
Nilichance kwenda kutembelea nani mkoa wa jirani nchini Zambia pale wanaita Mbala.
Okay.
Mbala tena ni district hospital.
Sawa sawa.
Kwa Majengo yake ni makubwa mazuri, lakini nilichojifunza kwao, ukifika hapa reception,
Ndio.
ukishaandikishwa tu, then kabla hata kwenda kwa daktari, yani vipimo vyote vya haraka haraka vinafanyika hapa immediately.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni pressure kama ni habari ya kuchukua damu, yani vitu vyote vile vya haraka haraka vinafanyika hapa immediately.
Yeah.
Ukishatoka hatua hii ndio unaenda kwa daktari.
Ndio.
Kwa hiyo at least vile vipimo vyote ambavyo ni vya haraka vinakuwa vishafanyika.
Ile vital sign zote.
Sasa kwa jinsi eneo lilivyokuwa kubwa hapa na litakapokuwa zuri, mkiyafanya hayo immediately, kiasi kwamba unaenda kwa daktari, wakati daktari anakuhoji na kipimo kina majibu yanakuja hapo hapo.
Tunaweza tukafanya vyote hivyo.
Kwa hiyo hebu tufikirie kwa nani hiyo, kwa muktadha huo, nadhani iwe ni sehemu ambayo watu wanasema sasa kwa Temeke ukifika, yaani ukifika na mgonjwa wako vipimo vyote vinachukuliwa, kiasi kwamba unakuja kwa daktari tayari yale majibu ya haraka haraka ushapata.
Ushapata.
Kwa hiyo at least inamsaidia hata daktari kwamba ukifanya kwa vipimo vya haraka haraka majibu haya yapo. Kwa hiyo Yeah.
Sawa sawa. Mheshimiwa, hilo tunalichukua kwa sababu eneo ni kubwa, tunaweza kuweka partition kidogo, akishajiandikisha pale tunachukua vital sign hapo.
Okay.
Then anapoenda kwa daktari vitu vyote vinakuwa tumeshapima vile vile.
Yeah, itasaidia sana.
Tunashukuru sana kwa ushauri.
Hivi ndivyo vile vya Mheshimiwa Rais alikuwa.
Hivi tuliviomba mapema.
Hapana, hivi tulinunua kwa pesa ya akaunti ya Wakati tunafunga mwaka kulikuwa kuna hela pale naona inabaki, tukaona tununue vifaa tiba.
Tumeona kazi kubwa nzuri ambayo inafanyika juu ya swala zima la upanuzi wa kituo cha afya ambacho itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Temeke, na naomba kwa moyo wa dhati kabisa niwapongeze kwa ubunifu wao, kwa sababu kawaida wangekuwa wanafikiria kituo cha afya ambacho kinafanana na kituo cha afya kinachojengwa Kalambo, lakini kwa sababu wako mjini zaidi, wako manispaa, wameona kwamba ni vizuri pamoja na maelekezo ya serikali juu ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini kituo cha afya cha kwao kinakuwa ni tofauti na vituo vya afya vingine. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa exactly tuiteje kwamba ni kituo cha afya au hospitali, lakini nyinyi nyote ni mashuhuda kwamba kwa ujenzi hapa ukishakamilika itakuwa sio kituo cha afya bali itakuwa ni hospitali. Sasa na kwa sababu na population ni kubwa, naamini tunahitaji kuwa na hospitali za mfano kama huu ziwe nyingi ili kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. Ya ujenzi wa barabara hii ya Toangoma Kijichi, nilikuja mara ya kwanza ilikuwa wana struggle, ilikuwa maeneo ya pale ambapo ilikuwa ukipita kipindi fulani cha mvua ilikuwa barabara haifai, ilikuwa hakupitiki kabisa. Lakini kwa ujenzi huu na kiwango cha ujenzi wa barabara kwa maana ya ujuzi ambao umetumika, hakika ni kazi nzuri ambayo kila mtu anatakiwa atoe pongezi. Lakini haitoshi kama tukaishia kujenga tukaishia hapo. Na bahati nzuri imekuwa ni concern ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Temeke kwamba kuna kipande cha kilomita 2 ambacho kikikamilika, maana yake itaenda kuunganisha na barabara ya upande wa pili ambayo tayari ni alami ya Kibada. Sasa na habari nzuri ambayo ninayo njema, naamini baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba hebu tutizame gharama ambazo kama serikali tunajiwekea kwenye miradi ya kwetu kwa maana ya kuwepo kwa VAT ya asilimia 18. Kwa taarifa nilizonazo mchakato utakamilika muda si mrefu. Ndani ya wiki hii kuna uwezekano mkubwa wa GN itakuwa imetoka, GN kwa maana ya government notice, ambayo itakuwa inaenda kuondoa ile asilimia 18 kwenye miradi ya serikali. Tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na kiasi cha fedha ambacho tutakuwa tumeokoa ambacho kinatakiwa kirudi kwenye mradi. Sasa naomba nitumie fursa hii kumwelekeza meneja wa Temeke DMDP hakikisha kwamba hicho kiasi cha pesa kitakachokuwa kimepatikana kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tunaondoa VAT kwenye miradi ya serikali, tuhakikishe sasa hizo kilomita 2 nazo zinajengwa ili mandhari nzuri hii hapa iweze kwenda kuunganishwa na mwananchi anaposafiri kwenda upande wa pili kule, basi afurahie matunda ya serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye ndio kipenzi cha wanyonge na wanyonge wa Toangoma, naamini ni miongoni mwa watu ambao wamefarijika na Utawala wake.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kwa mfululizo wa vipindi vingine, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube channel, andika TMC TV, bila kusahau katika website yetu www.temekemc.go.tz, lakini pia katika Facebook andika Temeke Manispaa. Langu jina Priska Kikoti, kwa heri.